E bwana, hii ni kamera ya mwandishi na jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu katika kamera ya mwandishi kuweza kujua siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia kitu gani, na siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na tukio la ujambazi ambalo limetokea huko mkoani Pwani. Habari kamili ni kwamba jeshi la polisi mkoani Pwani limewakamata watu 9 ikiwemo mwanamke mmoja kati ya watuhumiwa 12, yani 12 wanaodaiwa kuwavamia na kuwajeruhi watawa watatu wa kanisa Katoliki katika makazi yao Ngoiga Vikuge wilayani Kibaha. Sasa kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amesema leo Juni 4 kuwa watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa huku wenzao wengine watatu wakiendelea kutafutwa. Lakini Wankyo amesema watuhumiwa hao Mei 31 usiku wakiwa na marungu, bisibisi na silaha zingine walivamia nyumba wanayoishi watawa hao na kuvunja milango na wakawajeruhi watawa watatu. Lakini mbali na kuwajeruhi, walipora mali kadhaa zikiwemo fedha shilingi milioni 2.5, kompyuta mpakato 2, simu 2 janja, kikombe maalum cha ibada chenye ekaristi, nguo na viatu mbalimbali. Sasa Afande Wankyo alinukuliwa akiweza kusema kwamba katika tukio hilo vibaka hawa walipambana na watawa hao na kuwajeruhi huku mmoja akichomwa na bisibisi usoni na wameshapatiwa matibabu lakini wanaendelea vizuri. Hayo amesema Afande Wankyo kutoka kule mkoani Pwani. Hiyo ni habari kidogo ya kuweza kusikitisha. Vijana hawa wameweza, vijana wasiokuwa waadilifu wameweza kuwavamia masista watawa na kuwafanyia kitu kibaya huko mkoani Pwani. Ni wasihi tu ndugu zangu, lakini pia vijana wenzangu ya kwamba tuachane na hizi tabia kwa sababu hazina maana yoyote zaidi, zitatufikishia katika kifo na vitu kama hivyo. Sasa ili tusiweze kufika huko, basi tuweze kutafuta na kuweza kufanya kazi ambazo ni halali. Hakika hata Mungu mwenyewe pia atatubariki, lakini vitendo kama hivi basi ndio vinapelekea hata tunafikia hatua ya kuweza kuwavamia na kuweza kuwapora masista na watawa kama hawa ambao hawajawakosea kitu chochote, hawana vurugu na wao kitu chochote, lakini wao wakaona kwamba ni sehemu yao ya kwenda kujipatia vitu hivyo, kitu ambacho sio kizuri. Vijana jamani, tupigeni kazi, tuachane na uvivu, lakini pia tuachane na vitu virahisi rahisi ambavyo unaviona kwamba utavipata kirahisi rahisi duniani. Hakuna kitu kirahisi rahisi bro, ni kupambana na kuweza kupiga kazi, kila kitu kitaenda vizuri na kuweza kumtanguliza Mungu. Natumai utakuwa umenielewa, lakini kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu. Jina langu naitwa Alex Mavindi, nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwaheri.